Uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024 2025 Ofisi ya Rais TAMISEMI imetenga shilingi bilioni 17.79 kwa ajili ya kuratibu na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 8 ni fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya kuratibu katika ngazi ya makao makuu, fungu namba 56, na shilingi bilioni 9.79 ni mchango wa halmashauri kupitia mapato ya ndani. Uratibu na usimamizi wa huduma za afya ya msingi, ustawi wa jamii na lishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024 2025 Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanga kutumia shilingi bilioni 357.85 za ruzuku ya fedha za maendeleo ya serikali kuu na washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli zitakazotekelezwa kupitia fedha za ndani za maendeleo katika ngazi za halmashauri ni pamoja na ukamilishaji wa hospitali za halmashauri 118 na vituo vya afya 10, ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali za halmashauri 136, vituo vya afya 44 na zahanati 386 na ujenzi wa miundombinu ya maji na vyoo katika vituo vya kutolea huduma za afya katika halmashauri 117. Aidha, shughuli nyingine zitakazotekelezwa zimeainishwa katika aya ya 164 ya hotuba yangu. Usimamizi na uendelezaji wa elimu msingi na sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024 2025 Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanga kutumia trilioni 1.02 kupitia ruzuku ya serikali kuu na washirika wa maendeleo kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli katika sekta ya elimu msingi na sekondari. Aidha, shughuli zitakazotekelezwa zimeainishwa katika aya ya 166 ya hotuba yangu. Utawala bora, usimamizi wa rasilimali, ujenzi wa majengo ya utawala na makazi ya viongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024 2025 Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanga kutumia shilingi bilioni 190.57 kwa ajili ya ununuzi wa magari ya viongozi wa mikoa na wilaya, kuendelea na ujenzi na ukarabati na ukamilishaji wa miundombinu ya mikoa ikiwemo majengo ya utawala, ikulu ndogo, makazi ya viongozi na watumishi wa mikoa, wilaya na tarafa katika mikoa 26. Aidha, katika shughuli zitakazotekelezwa katika utawala bora, usimamizi wa rasilimali, ujenzi wa majengo ya utawala na makazi ya viongozi zimeainishwa katika aya ya 168 ya hotuba yangu. Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, usimamizi wa mikopo ya 10%. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kurejesha utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kuanzia mwezi Julai mwaka 2024 kwa kutumia utaratibu wa benki kwa halmashauri 10 za majaribio ambazo ni majiji mawili, manispaa 2, miji miwili na halmashauri za wilaya 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri 174 zilizobaki zitatumia mfumo wa serikali baada ya maboresho yafuatayo. Kwanza ni kuanzisha kitengo cha usimamizi wa mikopo katika ofisi ya Rais TAMISEMI, kuundwa kwa kamati ya usimamizi wa mikopo katika ngazi za ofisi za wakuu wa mikoa, halmashauri na kata, kurekebisha sheria inayosimamia mikopo na kanuni zake, kujenga uwezo kwa wasimamizi wa mikopo na kuongeza idadi ya wasimamizi wa mikopo kwenye ngazi ya kata, ambapo hadi sasa maafisa maendeleo ya jamii 787 wameajiriwa na kupangiwa kwenye kata zilizokuwa na upungufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kuzisimamia mamlaka za serikali za mitaa kukusanya marejesho kutoka katika vikundi vilivyokopeshwa fedha za 10%, ambapo shilingi bilioni 43.77 zitakazokusanywa katika vikundi vinavyoendelea kufanya marejesho. Mikopo hiyo itasimamiwa kwa umakini kuhakikisha hakuna kikundi hewa, na yeyote atakayepatikana na ubadhirifu wa aina yoyote atachukuliwa hatua. Kama waungwana wasemavyo, akopaye akilipa huondokana na lawama. Hivyo ninapenda kuwaelekeza wakuu wa mikoa kusimamia kwa umakini mikopo hiyo.